Karibu kwenye taarifa zetu, na hii ni kutoka Indonesia ambako zaidi ya watu 1250 wamefariki dunia, mamia bado hawajulikani walipo na zaidi ya watu milioni 1 wamepoteza makazi baada ya mchanganyiko mkali wa vimbunga na mvua nzito za monsuni kuikumba kanda hiyo. Ripoti hizi zimetokana na tathmini ya taasisi za kitaifa za kukabiliana na majanga zilizokusanywa na shirika la habari la CNN. Katika mji wa Haiti, kitovu cha biashara na usafiri katika mkoa wa Songkhla nchini Thailand, maji yamefikia hadi futi 8 yakipita mitaani na kufunika nyumba na maduka. Wakazi wameachwa wakiwa wamenasa bila mawasiliano, huku waokoaji wakihangaika kupenya kwenye matope na vifusi. Miongoni mwa waliokumbwa na mkasa huu ni Wasana Susi aliyesimamia kituo cha kulea wazee. Kwa siku kadhaa kituo chao kilikuwa kimekatika kabisa na dunia ya nje, isipokuwa helikopta moja tu ya jeshi iliyokuwa ikidondosha misaada kwenye paa. Suthi inasimulia kuwa mvua ilikuwa nzito kiasi kwamba haikuwezekana kutoka nje. Maji yalianza kujaza ghorofa ya chini, wakaamua kuwahamisha wazee waliopaniki kwenda juu, wakitegemea betri kuendesha mitungi ya oksijeni baada ya umeme kukatika. Kwa siku kadhaa walifanya kazi kwa mwanga wa mishumaa, na walipojionea helikopta ikiteremsha chakula kutoka juu ya mawingu mazito, ndipo walipohisi msaada umefika. Lakini hata hivyo, kilichosalia baada ya maji kupungua ni jiji lililogeuka tope, taka, magari yaliyotelekezwa na watu waliopoteza kila kitu. Suthi anaeleza kuwa hali ilikuwa kama filamu ya mwisho wa dunia. Hadi sasa vifo 181 vimeripotiwa Thailand pekee, vingi vikitokea katika mkoa wa Songkhla ambako Hat Yai ndiko kunapatikana. Mamlaka zinaonya kuwa idadi ya vifo vinaendelea kuongezeka kadri waokoaji wanavyozidi kufikia maeneo yaliyokuwa hayafikiki. Hii ni moja majanga makubwa zaidi kuwahi kuikumba kanda hiyo katika miaka hivi karibuni. Wakati nchi hizo zikiendelea kuhesabu hasara na kuomboleza waliopoteza maisha, juhudi za uokoaji na misaada zikiendelea bila kukoma. Kwa sasa dunia inatazama, ikanushe, isaidie na iunge mkono. Makala hii imeandaliwa na Heleni Mdinda kwa msaada wa mashirika ya habari ya nje ya nchi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital ili uweze kufahamu mengi yanayojiri ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tafadhali baki nasi.